Nimepewa majina ya watu 24 hapa Tarime tu waliotekwa. Hii ndio kazi ya polisi. Ukisoma ibara ya 13 ya katiba inasema hivi: watu wote ni sawa mbele ya sheria na wanayo haki bila ya ubaguzi wowote kulindwa na kupata haki sawa mbele ya sheria. Watu wote ni sawa mbele ya sheria na wanayo haki ya kulindwa na kupata haki sawa mbele ya sheria. Na watu waliopewa wajibu wa kulinda raia na mali zao ni askari polisi. Ndio maana tunapokwenda shambani tunafanya kazi ngumu, tunatafuta fedha, mwisho tunalipa hawa askari wote hapa ili watulinde. Kazi yenu sio kufuatilia mikutano ya Chadema na Heche, mko nyuma ya Heche, ni kulinda raia. Naongopa mimi? Familia ya Sinda imemtaja kwa jina Bwana Resio, watu 24 na nitawasoma hapa. Na watu wa Sirari mnisikilize, hili ni jambo kubwa kubwa sana, kubwa mno. Iko hivi: Martin Luther King Jr., mpigania haki wa watu weusi kule Marekani, alisema hivi: We must learn to live together as brothers. Narudia, we must learn to live together as brothers or we perish together as fools. Nataka kuieleza kwa Kiswahili na kugikulia mnielewe. Maana yake anasema nini? Anasema hivi, ni lazima tujifunze kuishi pamoja kama ndugu au kama kaka na dada au kama kaka na kaka. Lazima, anasema we must, sio ombi, we must learn to live together as brothers or we perish together as fools. Lazima tujifunze kuishi pamoja kama ndugu au tuangamie wote kama wajinga. Maana yake ni nini? Maana yake lazima tujifunze kuteteana. Si ndugu yako akipata shida utaacha kumtetea? Anawaambia watu weusi waliokuwa wanauawa na wazungu wakati ule, kama leo tunavyotekwa na kupotezwa, kwamba tusipoishi pamoja kama ndugu, tatizo la Sinda liwe la kwako, tatizo la huyu kijana anaitwa Isaya liwe lako, tatizo la Toru liwe lako. Kuteteana, kulindana, kufuatiliana, kusaidiana. Tusipojifunza kuishi hivyo kwa lazima tutaangamia mmoja mmoja kama wajinga. Ndicho anachosema. Tuege mtu mmoja akikamatwa hapa, ni Sirari nzima imekamatwa. Bila nyie Jumaidi alikuwa amekufa. Uongo kweli? Nasema uongo? Bila Sirari kutoka kwa wingi na bodaboda kufukuzia watekaji wakaishia kumpeleka kituo cha polisi, leo Jumaidi asingekuwepo. Kama tungefanya hivyo kwa Toru, Toru angekuwepo. Kama tungefanya kwa Sinda Geteba, Sinda angekuwepo. Sisemi Sinda kwa sababu mimi Sinda alikuwa binamu yangu, nani binamu yangu, lakini penyu momanyiriga mimi Sinda alikuwa ananipinga kwa nguvu zote na alikuwa anaumiza mpaka watu wa Chadema. Uongo kweli? Lakini mimi sijawahi kutaka duniani hapa hata adui yangu apotee. Hebu jiulize familia yake, watoto wake. Angalia huyu binti hapa anajiuliza, mume wangu yuko wapi? Atarudi? Amekufa? Fikiria hiyo anguish, fikiria hiyo anguish, fikiria huo uchungu kwamba wewe kijana ambaye ni askari unafanya kazi yako hapa, Ukienda nyumbani usimkute mke wako na hujui ameenda wapi, inakuwaje? Uhuni. Kama mtu anakosa, kwa nini asikamatwe, afunguliwe kesi, familia yake maniga tata morali, anakosa alilofanya. Watu 24. Sinda Samson Geteba alitekwa tarehe 6 mwezi wa 8. Leo tarehe 6 mwezi wa 8 amekamilisha mwaka mzima tangu siku alipochukuliwa. Mama yake amekufa, amepata shida, akapata pressure, akafa. Familia yake imenyanyaswa, polisi wanaenda kuvamia pale kwao. Kwa nini? Siza Keheta amechukuliwa tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka jana, mwaka mmoja na siku kadhaa. Anthony Mseti alikuwa na Siza tarehe 25 mwezi wa 7. Nyangoko Skonstraus walikuwa wanamuita Nyangoko Kina tarehe 15 mwezi wa 6, mwaka mmoja na miezi miwili. Musa Juma Burude tarehe 23 mwezi wa 3 Toro, mwaka mmoja na miezi mitano. Daniel Chonchorio tarehe 26 mwezi wa 4 2024, miaka miwili sasa. Simon Waitara Sabai tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2024. Moroga Gati Wankwi tarehe 8 mwezi wa 12 2024. Joseph Mtiba 10. Simon Mogole Kemanga tarehe 9 mwezi wa 5 2025, mwaka mmoja na miezi mitatu. Gimase Joseph Gimase tarehe 5 mwezi wa 10 2025. Joseph Mwita Chacha tarehe 3 mwezi wa 10 2024, miaka miwili. Isaya William Ouma tarehe 5 mwezi wa 10 2025. Marwa Chacha Timas 15 hii. Jamhuri Swagi Marwa namba 16. Werema Gisiri Werema tarehe 1 mwezi wa 2 2025. Richard Kayanda Tongoli, Wilson Tongoli, Nyang'anyi William Ibrahim, Peter Matiko Maro tarehe 25 mwezi wa 12 2024. Mliba Magau, tena huyu alikuwa mwenyekiti wa kijiji wa CCM kule Itilyo. Silvester Nyangi Nyeimaga naye alikamatwa Itilyo. Watu 25 kutoka kwenye eneo moja tu la wilaya yenye wakazi wasiozidi 200,000, watu 25. Nchi kama ya Israeli, mtu wake mmoja akiuawa, nchi inaingia vitani. Mnajengea miti au mnajengea ng'ombe watembee hapo? Barabara ni kwa ajili ya nini? Mnapokuja hapa kuongea ujinga, si tunaleta maji. Unaleta maji kwa ajili ya nini? Bila hao watu wote wakifa, mtaleta maji ili mfanyeje? Mfanyie nini? Kama watu wote eventually watatekwa. Watu wakitekwa, maji yatafanya nini? Mnasema mnanunua ambulance au mnajenga hospitali. Mnajenga hospitali kwa ajili ya mbwa au kwa ajili ya binadamu? Kama mnajenga hospitali kwa ajili ya binadamu, lazima kwanza binadamu awepo ndio hospitali iwepo. Sikilizeni watu wa Sirari, kitu chochote unachokiona duniani kipo kwa ajili ya binadamu.
Nyumba unayojenga wewe sio kwa ajili ya nyumba, nyumba ni kwa ajili yako. Narudia, nyumba haiwezi kuwa wewe kwa ajili ya nyumba, nyumba ipo kwa ajili yako. Nyumba inajengwa ili binadamu asipate baridi. Uongo kweli? Ili kukinge na baridi. Kwa hiyo nyumba haiwezi kuwa bora kuliko binadamu. Huwezi kuwa kiongozi bila watu. Utaongoza nini? Utaongoza mawe? Labda uwe kiongozi wa mawe, au uwe kiongozi wa mijusi, au uwe kiongozi wa ng'ombe. Kama unakuwa kiongozi wa binadamu, watu wako wanapotekwa. Hiyo ndio kitu cha kupigania mpaka hata kwa gharama yoyote. Tuna watu wanaitwa wabunge wanatoka Tarime. Hii ni hoja ina qualify kuwa hoja binafsi bungeni, kuuliza watu wangu wako wapi. Lakini watu wa binafsi na serikali yao inayoteka watu hawawezi kusema kuhusu uhai wa watu, hawawezi kusema kuhusu uhai wa watu. Binadamu bila bantu, bila binadamu. Wewe kiongozi unayejiita kiongozi wa wananchi, unakuja na program unasema sijui dira 2050, dira 2050, dira ya nini? Watu wanapotea. RCO, ofisi yako ni kwa ajili ya uchunguzi. Waambie watu wa Tarime, hawa watu wako wapi? Mmefikia wapi na uchunguzi wenu kuhusu watu waliopotea hapa Tarime? Hatuwezi kunyamaza, hatuwezi kunyamaza. Na nataka niwaambie watu wa Sirari, na nataka niwaambie Watanzania wote mnaonisikiliza, mpigania haki wa watu weusi kule Marekani anaitwa Frederick Douglass alisema hivi, power concedes nothing without a demand. It never will, it never did. Narudia, power concedes nothing without a demand. It never did, it never will. Maana yake ni nini? Mamlaka haijawahi kuachia kitu bila kushinikizwa, haijawahi kutokea na haitakaa itatokea. Tutaandaa wananchi kushinikiza mpaka mamlaka zitusikilize na zituambie ndugu zetu wako wapi, nani aliyehusika kuwateka na kuwaua. Hilo tutalifanya. Kama kudai ndugu zetu, mtasema ni uchochezi, na mseme, na mseme. Inakuwaje? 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 Sindara imukiboke ng'ombe Sirari ya Nobel. Inakuwaje? Alafu naambiwa huyu mjinga ambaye alisi ndo mondo anatembea hapo, mshenzi kabisa. Wewe unasema nini wewe mwanamke mjinga kabisa? Wewe si ndio ulichukua kiti cha Sinda hapa ambacho yeye ndiye alikuwa amechaguliwa, sio? Nani aliyemchagua huyu binti hapa? Kuna mtu aliyemchagua hapa? Na watu walivyo wanafiki, hata bara bakagenda na Sinda baramwine baramwime na mene hawawezi hata kuandika kwenye Facebook yao tu kwamba Sinda yuko wapi. Bara bakarure nyuma Sinda hano ikara bosi bosi bareyi biratu. Kudai ndugu yako, kudai ukweli ujulikane. Kama hawa watu hawapo, wamekufa, warudishieni ndugu zao mili, wazike, misiba ishe. Twamanyaiga huyu ndugu yetu amekufa, kwa sababu kila mtu atakufa. Ndio maana sisi watu wengine tunatembea hapa tunasema ukweli. Sasa wanatutishia, wanatufatafata, wanasema si watatufanya nini? Hakuna mtu atakayepaa kwenda mbinguni.
Na mimi kila siku ninamwambia Samia, kila siku ninamwambia speed is useless when you are lost. Speed haina maana kama umepotea njia. Wewe unaenda Kioruba, unaendesha gari kwenda wapi? Lakini umeangalia Isibania, alafu unaongeza mwendo, uendi njia sahihi, unazidi kupotea zaidi. Kwa hiyo kama umejua umepotea njia, simamisha gari, ulizia njia ya kule unakokwenda, elekea njia sahihi. Watanzania hawatakubali kuwa watumwa wa mtu tena. Hivi vitisho wanavyofanya, walisema namkamata Tundu Lissu, Chadema itakufa. Imekufa sasa. Na hapa hero moro ambao hawajawahi kuona duniani hapa. Sasa nasikia wanapanga panga, nimeona na huyu kijana anasema kamata Heche, kwa sababu moto ni mkali jikoni. Uongo kweli? Wao wenyewe kwa wenyewe wanavurugana, sio? Yuda anasema tunataka katiba. Si mmemsikia Yuda amesema tunataka nini? Mle ndani mambo yamefarakana, mambo yamefanya nini? Kuna ruga gongana. Baba Askofu anajua utawala uliofitinika. Biblia inasema utawala uliofitinika hauwezi kusimama. Uongo kweli? Hauwezi kusimama. Sasa wanakurupuka kila wanachoshika, tukaotekeno hakiendi, tushike hiki hakiendi. Sisi msimamo wetu, na tumesema, tumemwambia Samia, tumemwambia jambo tunalohitaji la kwanza, tunataka Lissu awe nje. Tunataka Lissu awe nje. Lissu awe nje. Dunia inajua na sisi tunajua kwamba Lissu anaonewa. Lissu awe nje. Tunataka Lissu awe. Cha pili, tunataka mediator. Mediator ni msuluhishi wa kimataifa, aje hapa asuluhishe matatizo haya. Wao wakae huku na sisi tukae huku, tutoe nyaraka za mambo yote na watu waliohusika kuua watu, kuteka watu wawajibishwe. Tuandike katiba mpya, tuandike, tuanze upya. Watu ambao ndugu zao wameuawa kwa kupigwa risasi tarehe 29 na 30 wapewe fidia, watoto wao wasomeshwe. Tuanze upya, tuanze. Vinginevyo kukaa na vikaragosi ambao hawana watu, mnajidanganya kwamba mnaweza kuitenga Chadema, mnarudia yale mliyofanya tarehe 29, na mambo haya hayataweza kusuluhishika. Sirari, nyie mnasemaje? Nyie mnasemaje? Tunataka katiba mpya. Tunataka nini?